Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nikualike katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nikukumbushe pia kwamba hapo baadaye nitaungana na mwenzangu Patrick Nyembera akiwa pale Mwanza sambamba na Hashim Ibwe akiwa pale Arusha. Kubwa ni kwenda kuangazia yanayoendelea kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na kwa sasa moja kwa moja niungane na Patrick Nyembera. Patrick, ukiwa hapo Mwanza, nifahamishe ni kipi ambacho kinaendelea siku ya leo kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi.
Yale ambayo yanaendelea kabla ya mchezo wa nusu fainali FA Cup ambao utapigwa tarehe 28, wenyeji Yanga wakiwakaribisha Simba. Hapa ni La Cairo, the heart of Rock City, ambapo tunakujia moja kwa moja kuweza kukujuza yale ambayo tumekuandalia. Tunafahamu kwamba kuelekea mchezo huu tayari watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, jinsi gani wanaweza wakapata ticket, jinsi gani wanaweza wakaingia uwanjani. Lakini kwa kifupi, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, shirikisho la soka nchini TFF likifanya wajibu wake. Lakini nini ambacho kimejiri? Wakazi wa Mwanza na wale ambao wanakuja kujiandaa na mchezo huo wanazungumza nini kuhusiana na wao kuingia uwanjani? Mwanamichezo wetu Innocent Alois anatupa taarifa zaidi.
Katikati ya jiji la Mwanza, jiji ambalo kwa takribani juma moja limechangamka kuashiria kwamba nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports imekaribia siku ya tarehe 28. Lakini shughuli kubwa kuelekea katika mchezo huo hivi sasa ni ukatishaji na upataji wa tiketi za kuingilia uwanjani.
Nimetoka mbali, nimetoka mkoa wa Mara, nimekuja kuwahi tiketi kwa sababu mechi ya Geita na Yanga tulikosa tiketi tukaende kuangalizia mpira sehemu nyingine. Kwa hiyo leo imebidi niwahi leo ili nisiweze kukosa tiketi.
TFF tunashukuru, naona hamna usumbufu wote unaojitokeza kama tunavyoonaga Simba na Yanga unavyokuwa kama Dar es Salaam pale, lakini kwa hapa Mwanza nimekuta utaratibu huko unaendelea vizuri.
Mimi niliweka booking kwa ajili ya tiketi ya VIP, lakini hata nimekuja nimeambiwa kwamba VIP imekwisha, lakini kwa sababu niweka tiketi nilipojitambulisha ndio vijana wamefanya kunipa hiyo yangu kwa sababu niweka nani booking, lakini vinginevyo tayari VIP wameshamaliza.
Kusema ukweli, kufika kesho inabidi vituo waongeze kufika kesho, kwa jinsi hali ninavyoiona na watu wanavyopiga simu wanahitaji tiketi kutoka mikoani. Kufika kesho, naomba vituo viongeze.
Clifford Ndimbo yeye ni afisa habari wa TFF, anayo mengi zaidi ya kutuambia namna ambavyo zoezi la ukatishaji wa tiketi linavyoendelea.
Tunakwenda vizuri na katika sehemu ya mauzo ya tiketi pia nako kunakwenda vizuri, na katika upande wa VIPA kwenyewe tayari tiketi zilizowekwa zimekwisha malizika, na sasa hivi tunaendelea na mauzo ya VIPB pamoja na mzunguko, na maeneo hayo ambayo yamebaki vile vile nako tiketi zinakwenda vizuri. Kama ukishuhudia hapa tulipo ni moja kati ya vituo vya mauzo, na ukiangalia nyuma hapo jinsi ambavyo watu wanaendelea kununua tiketi. Kwa hiyo na sisi msisitizo wetu ni kwamba watu wanunue tiketi mapema, lakini pia siku ya mchezo wafike uwanjani mapema.
Lakini kama hujabahatika kupata tiketi yako hii leo, usijali, nafasi ya kutazama mtanange huo kupitia kingamuzi cha Azam TV unayo, kubwa ni kulipia kingamuzi chako. Kutoka hapa katikati ya jiji la Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Naam, baada ya kusikia hayo bila shaka unaweza ukafahamu kabisa Innocent ametembelea wapi na nini unapaswa kufanya ili uweze kupata tiketi yako mapema. VIP ndo kama hivyo zinaishiaishia. Na toka tumekuja katika MshikeMshike hapa Mwanza, tumekuwa tukipata wasaa wa kuzungumza na wakongwe wa soka ambao walipatia sifa kubwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia timu iliyotikisa nchi Tupu Lindanda Pamba FC kutoka hapa Mwanza. Leo hii basi tunaye katibu mkuu msaidizi wa chama cha soka mkoa wa Mwanza hapa, Khalid Bitebo, enzi zake akiitwa Zembwela. Na jina hili la Zembwela basi lilitolewa na mwanahabari maarufu sana ambaye sasa hivi yuko pale visiwani Zanzibar, Charles Hillary, akiwa anaonyesha uwezo wa Bitebo na style iliyokuwa ikifanywa wakati huo na bendi ya Maquis du Zaire akiitwa Zembwela, kutokana na jinsi anavyochezea mpira na jinsi anavyopita. Khalid, karibu sana kwa kipindi.
Asante sana Patrick.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Tunashukuru Mungu.
Hivi unajua kwamba watu wengi wa kizazi hiki wamekuwa wakimjua Bitebo Masud na saloon pale, mwenye saloon pale Magomeni, lakini na sasa hivi na saloon yake pale Dubai.
Naam.
Masudi ni nani kwako?
Masudi, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kijana wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza Masudi.
Yeah.
Na watoto kwa familia yangu na watoto watano, yeye ndio kijana wangu wa kwanza.
Aha. Basi hilo limekuwa ni bora sana. Najua kwamba mimi napenda waga kutoa dibaji kwa sababu kuna wengine wanakuona, wengine ndo hivyo wanakusikia. Kuna wengine sasa hivi wamekukumbuka, wanasema kumbe Khalid Bitebo yupo. Zembwela. Zembwela, wewe tunaiangalia leo hii mechi ambayo inaenda kuchezwa ya Simba na Yanga. Enzi zenu nyinyi Pamba mlikuwa mnatikisa hizi timu mbili, lakini tunaangalia stability ya hizi timu mpaka sasa hivi zilivyo. Mchezo huu kuchezwa hapa Mwanza umeleta picha gani kwa wapenzi, lakini pia kwa chama cha soka cha mkoa wa Mwanza?
Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya chama cha soka mkoa wa Mwanza kuishukuru TFF kutupatia fursa ya kuandaa semifinali ya kwanza baina Young Africans na Simba Sports Club. Tunashukuru sana kwa sababu kama unavyoelewa hatuna timu yote ambayo iko kwenye NBC. Tunazo timu ambazo ziko kwenye daraja la kwanza, lakini NBC hatuna. Kwa hiyo kuleta hii semifinali hapa itainua morale ya wachezaji ambao ni vijana ambao wako katika mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFF kwa kufanya hivyo. Hata hivyo, wapenzi wa soka wa mkoa wa Mwanza, kwa Tanzania hii ukiacha Dar es Salaam ni Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ina washabiki wengi na wapenzi wengi wa soka. Kwa hiyo wamefurahia sana ujio wa hii mechi kubwa sana ambayo ni dabi ya Mzizima.
Ya Zanzibar. Sasa tukiongea Bitebo, tunaangalia leo ni Alhamisi na nyinyi ndio ambao mmepewa jukumu hili na TFF la kuhosti mchezo hapa. Hali ikoje katika masuala? Tumeangalia Innocent akitupa taarifa hapa, mauzo ya tiketi na vitu vinginevyo, maandalizi ya uwanja na vinginevyo. Hali ikoje?
Nichukue fursa hii tena kwa niaba ya katibu wangu mkuu. Maandalizi kwa kweli tumefanya maandalizi makubwa sana. Tuna kiasi kama mwezi mmoja na kidogo toka tulivyofunga uwanja na kuanza kuufanyia uwanja marekebisho makubwa sana, hasa sehemu ya pichi. Sehemu ya pichi ndio sehemu ambayo ilikuwa imeharibika kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini kwa muda wa mwezi mzima tumesimamia na kuratibu naweza kusema 90% ya uwanja ule sasa unaweza kuchezeka vizuri. Kwa mfano kama leo ilikuwa ni final kwa kupitisha ile rola ya kutengeneza ile level ya pitch yenyewe kukaa sawa sawa, na kwa kweli watu wamekagua, hata Mheshimiwa Rais amekagua na makamu wake na viongozi wa juu wa chama cha TFF kina Mgoi wamekagua ile pichi, wameridhika kwamba pichi inachezeka. Kwa hiyo kwa maandalizi ya pichi kwa kweli tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametusaidia na tumeweza kufanikisha jambo hilo.
Ya, picha umeiongelea vizuri. Jana tulikuwa na ACP Msuya hapa tukiulizia na kupata taarifa kuhusiana na hali ya usalama na vitu vinginevyo. Katika mzunguko huo tunafahamu Bitebo umecheza mpira na unafahamu kwamba kuna watu wana miamko, kuna watu wako tayari kwenda kwa babu kwa ajili ya kuisaidia timu tu kushinda. Wako tayari kuingia uwanjani hata saa 9 usiku. Mnashirikiana vipi sasa na watu wa usalama kuhakikisha kwamba rabsha hizo hazitokei na tunaenda kuona kandanda safi?
Kwa kweli Patrick, tumepata ushirikiano mkubwa sana kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Mwanza. Fikiria kama ulivyomtaja mzee Msuya, mzee wangu yule. Toka juzi alikuwepo, toka majuzi alikuwepo. Leo tulikuwa na OCD wa wilaya ya Ilemela na tulikuwa na operation officer wa wilaya ya Ilemela, tulikuwa na afisa usalama wa wilaya ya Ilemela. Hao wote wameonyesha ushirikiano mkubwa toka Jumatatu, wanauzungukia uwanja na wanatupa maelekezo na wanatuambia watakuwa wako imara kwa swala lote linalohusu ulinzi. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi usiwe na shaka, utaona mabadiliko makubwa. Kuna mabadiliko yatakayotokea kesho siku ya Jumamosi, kuna mabadiliko makubwa sana.
Yeah.
Watu wamezoea kuziona timu zikipita upande huu, Jumamosi hawataona hilo.
Yeah.
Hiyo yote ni mikakati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza katika kuhakikisha wanaboresha mchezo huu na wananchi waweze kufurahia na kuburudika na soka ambalo litakalotokea kati ya hizi dabi.
Okay. Na Bitebo, twende katika soka sasa. Nikuvue madaraka yako hayo, nikurudishe katika kabumbu. Umeziangalia Simba na Yanga na umecheza na Simba na Yanga na unaangalia Simba na Yanga hizi ambazo tunacheza siku ya Jumamosi. Ukiangalia Ni game ya namna gani ambayo tunaenda kuiona, kwa kuwa wewe unafuatilia ligi ya NBC, lakini umekuwa ukiangalia michuano ya kimataifa ambayo Simba pia walikuwa wakiwakilisha, na naangalia mchezo ambao ni lazima mshindi apatikane.
Yeah.
Tunategemea kuona soka namna gani kiufundi
Kwanza nataka kusema kwamba hii michezo wanaocheza Simba na Yanga ya miaka hii, acha nyuma. Nikisema nyuma nitakurudisha nyuma, sijui kama Patrick ulikuwa sehemu gani. Kuna mechi moja ya Simba miaka ya nyuma, nafikiri kwa 74 75.
yenye magana hiyo?
Watu walikwenda kununua mpira kwenye duka, wakaweka pumzi, wakaweka upepo, huo huo mpira mmoja ndio ukaenda uwanja wa bibi ule ukachezewa. Sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mipira ni mingi. Zaidi ya mipira 8 kwa sheria za FIFA unatakiwa mipira iwe 8 au zaidi ya hapo, ili game iende kwa haraka, kwa sababu dakika 90 mara nyingi sana hazifiki dakika 90 kwa sababu ya kupotea potea hii mipira.
Yeah.
Lakini nikirudi kwenye swali lako ya msingi ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya mechi ambazo zilikuwa za miaka ya nyuma na sasa hivi, kwa sababu miaka ya nyuma wachezaji walikuwa wanajitolea sana. Na katika kujitolea kwao ndipo unaweza kuona michezo ile ilikuwa ina furaha zaidi kwa wakati ule. Lakini sasa hivi naweza kusema bila kupapasa macho, naweza kusema kwamba sasa hivi watu wanatizama kidogo pesa, lakini nyuma walikuwa wachezaji wa zamani hawatizami pesa, walikuwa wanavitizama vilabu vyao ili vipate mafanikio na sifa.
Pesa zaidi. Naam. Naam, huyu ni Khalid Bitebo Zembwela. Tutakuwa na kipindi maalum ambacho tutakuja kuelewa na kusikia. Wakongwe wa Pamba tutajikusanya nao kuweza kuelewa lile swali ambalo mnajiuliza, kwa nini Pamba hairudi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na wakati namalizana na mzee Khalid, na nikushukuru sana Bitebo kwa sababu najua tutakuwa wote hapa kwa muda mpaka tutakapomaliza pilika hizi.
Yeah.
Nikwambie kwamba katika fursa ambazo zimejitokeza katika jiji la Mwanza ni kuweza kufatikana au kutambulishwa kwa watu au watangazaji mahiri watakaokuwa wanatangaza na kuchambua mpira siku hiyo. Baraka Edson Mpenja ni mmoja kati ya vijana ambao wameleta mabadiliko makubwa katika masuala haya ya utangazaji wa mpira. Lakini Ali Kamwe ni mtu ambaye amekuwa kijana mwenye uchambuzi na huku mambo yake 10 yakiwa gumzo kubwa sana hapa mchini. Hii imempa fursa mtangazaji wa Jembe ni Jembe Dana Junior kuweza kuwakaribisha mtangazaji na pamoja na mchambuzi huyu katika kipindi cha Kazi na Ngoma ili kuweza kujua nini wamekuja nacho kuelekea mchezo wa nusu fainali tarehe 28.
Dabi ipi ambayo ni moja kati ya dabi bora sana ambazo umewahi kufanya tangu kati ya dabi zote hizi ambazo umewahi kutangaza?
Kwangu mimi ziko mbili ambazo no, hapana, ziko mbili.
Unatengeneza mazingira ya kubalance hapo.
Ya kwanza kabisa ni ile ya 2-2 ya mwaka goli la pili afunga yule kunguru wa Lubumbashi Deokanda, goli la pili alafu goli la Yanga wakasawazisha wakafunga goli la pili.
Simba wameanza afu Yanga wakafuatia wakachomoa. Mo Banka. Deokanda, Mo Banka akaja kuchomoa kwa Yanga.
Ilikuwa ni moja kati ya mechi kali sana imepigwa.
Yeah.
Unajua wakati ule katika mzania kwenye karatasi Simba alikuwa wako bora kwenye makaratasi kulinganisha na Yanga. Yanga walionekana kama ni underdog wanapoingia kwenye ile game. Na Simba walivyofunga goli la kwanza, baadaye kipindi cha pili kinaanza wakafunga goli la pili, watu wakawa nahisi kama hii mechi na Yanga inaenda kufunga hata goli 3 au 4, kwa sababu Simba walikuwa wako bora sana.
Yeah.
Lakini shilingi ilibadilika, Yanga walisukuma vibaya sana. Ni Simba unajua ile mtu ulimi unamtoka kama tai.
Yeah.
Simba walikimbizwa vibaya sana.
Kale maeneo ya kiufundi kuelekea kwenye hii mechi unayaona ambayo inaweza yakaamua mchezo wa Simba na Yanga wa kesho kutwa.
Hizi dakika 90 hazitaamua tu mchezo utakavyokuwa, zitaamua pia hatima za baadhi ya watu kwenye hizi timu.
Yeah.
Mpenja
Vibarua vya watu yani.
Mpenja bwana, sasa unacheka nini?
Inawezekana ikaondoka na watu hii dabi.
Hiyo sio Cuba.
Kwa sababu Kianga
Yeah.
mpaka 80% wanaamini hii timu inastahili kumfunga Simba.
Simba.
Yaani hizi saa hizi suluhu mbili hizi, kuna namna mashabiki wa Yanga na viongozi Ndani kabisa ya mioyo yao, japokuwa usoni unaweza usione, lakini ndani yao wanaona hapana. Yaani hii ndio moment ambayo Simba haitakiwi kuisumbua Yanga.
Yeah.
Na ukija kiwanjani, kwa mfano dabi ya mwisho ambayo Mpenja alikuwa anaizungumzia hapa, Simba alidominate ile game licha ya kutokuwa favorite.
Yeah.
Yaani kwenye ile mechi Yanga ndio alipelekewa pumzi ya moto kwelikweli.
Yanga alikuwa na Simba aliingia kama underdog.
Yaani Simba ni kama underdog. Lakini mpaka mechi inaisha Yanga hawakupata shots on target yoyote.
On target.
Yeah.
Sasa kwa viongozi wa Yanga hizo takwimu sio tu zinaishia pale Azam TV, zinaishi kwenye mioyo yao kwamba timu hii kweli basi hatufungi goli,
Haina on target.
Hata afu na Mayele ndo hajapiga kabisa.
hata shuti linalolenga lango. Unaelewa eh? Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinabaki navyo.
Yaani ndo wamekasirika sana Yanga.
Kwa hiyo hii mechi inaweza kuja kutoa hatima ya benchi la ufundi. Wanaweza wasiliondoe lote, lakini naamini kuna pasenti ambazo wanaweza kufanya marekebisho.
Yeah.
Kwa Simba sasa, wala sihitaji kuwa mtabiri. Kila mtu anajua Pablo Franco yupo kwenye pressure namna gani.
Yeah. Utatangaza magoli unavyoona kwa idadi.
Yapo. Uzuri wa hii mechi, mtake msitake magoli hapo, ile la penalti ndio hilo hilo, lazima tu iwe ndani iwe kwenye penalti, goli limo.
Yapo. Lazima mtu afungwe.
Yaani nimeshajiandaa kutangaza iwe penalti ya mwisho au ushindi au goli la ndani. Lakini nahisi hii mechi inaweza ikamalizika dakika 90.
Kubwa ni kuwaomba tu wakazi wa Mwanza kulipia mapema vifurushi vyao, kukwepa usumbufu ambao wataupata siku ya mchezo.
Yeah.
Lakini la pili ni kuwaomba waje kwa wingi CCM Kirumba. Ni mara chache sana dabi kuwekwa mkoani. You all know changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hiyo, kama wewe ni mtu wa mpira, usikubali nafasi ikupite.
Yeah.
Mfano utaweza kufanya, njoo CCM Kirumba uburudike. Pengine inawezekana mara yako ya mwisho unaburudika na dabi ya Simba na Yanga.
Shukran sana, tumerejea tena katika MshikeMshike Viwanjani, na nilikujuza tu kwamba leo kama ilivyokuwa kawaida katika siku tatu tulikuwa tunakujuza maeneo mbalimbali kuelekea katika mchezo wa nusu fainali unaokutanisha Yanga dhidi ya Simba. Hamna kitu muhimu muhimu kinachozungumziwa mara nyingi pale timu inapofanya vibaya au timu inapofanya vizuri kama uwanja. Utasikia uwanja ulikuwa na matatizo, mabonde mabonde, au uwanja leo umechezeka ulikuwa mzuri sana. Lakini kwa nchini Tanzania yupo kijana ambaye amekuwa akitufanya kazi hizo, akiaminiwa na shirikisho la soka nchini TFF, na si kwamba yeye amekuwa na elimu kubwa sana, lakini ni kipaji na kuweza kuendelezwa katika kile kitu anachokipendwa. Huyu anaitwa Napanja Said maarufu kama Modo. Huyu ni kijana ambaye viwanja, nyasi za viwanja zikimwona zinatetemeka namna hii. Sasa leo tuko naye kusikia matayarisho na maandalizi ya uwanja wa CCM Kirumba. Kwanza kabisa Napanja, nitumie fursa hii kukukaribisha. Karibu sana.
Asante.
Na nashukuru kwamba imekuwa ni mara ya kwanza kuweza kupata nafasi ya kuongea na wewe na Watanzania pia wakufahamu, na unajua kwamba Azam TV imekuwa ikifanya hivi kwa muda mrefu kuweza kuonyesha vipaji vya watu ambao wako katika michezo.
Ni kweli.
Naam, wewe ndio mwandaaji wa uwanja huu na mechi kadhaa tumepita hapa, tumeangalia mechi za mwisho za ligi ya NBC. Kuna makocha walikuwa wanazungumza yao kuhusiana na uwanja, kwamba kuna maeneo hayako sawa, kuna vitu haviko hivi. Nini ambacho umekigundua na nini ambacho unakifanyia kazi ili tuweze kuona mpira mzuri katika uwanja uliotulia?
Nilikuja kabla ya mwezi mmoja uliopita kuja kukagua uwanja, kuja kujiridhisha kwamba uwanja unaweza ukafaa kuchezwa mechi au hauwezi ukafaa. Nilivyoona nikaona unaweza kufaa kuchezwa mechi, lakini unatakiwa marekebisho. Marekebisho ni madogo sana, lakini ni madogo sana yalikuwepo, lakini kwa mtazamaji ni makubwa. Baada ya kuanza kutengeneza ule uwanja, nilikuwa na formula yangu ambayo mwisho wangu ni kesho.
Okay.
Sasa hapa katikati nikaona uwanja jinsi ulivyo unaweza ukacheza mechi bila shida, ndio mechi zile zile za NBC zikacheza.
Leo umefanya nini? Yaani kwa siku ya leo umepitia maeneo gani ambayo?
Katika ratiba yangu ya kutengeneza uwanja nilisema siku mbili kabla ya mechi kuna kushindilia, siku moja kabla ya mechi kuna kukata, siku ya mechi kuna kuchora. Kwa hiyo programu yangu ilikuwa ndio hiyo. Yaani inamaanisha kwamba uwanja hauwezi ukachezea mechi kubwa, mechi lengwa kubwa bila kushindilia, kwa sababu ukishindilia uwanja unakaa level. Kata majani quality pia uwanja unakaa level. Ukichora unakuwa level zaidi. Kwa hiyo ndio awamu ya mwisho kwenye kuchora.
Aha.
Naam, unajua kuna mengi ambayo utayasikia na leo nimekupa dibaji ya Napanja ili tuweze kujua kuelekea katika mchezo huo nini kitatokea. Lakini kwa hapa Mwanza tuweze tukakuacha hivi hivi na kuacha na kitu hiki. Kuna ndege maarufu sana anayejulikana kama Bwana Afya. Ndege huyo unamfahamu jina lake halisi ni nani na kwa nini anaitwa Bwana Afya? Pata makala hii kutoka kwa Philip Cyprian, na nikushukuru sana wewe ambaye unaangalia hii kipindi Mshike Mshike kutokea huku Mwanza, tukiwa hapa la Cairo Hotel ambayo inaitwa ni Moyo au Heart of Rock City. Tupate makala hiyo iliyoandaliwa na Philip Cyprian, na hapo baadaye tunaenda moja kwa moja studio zetu Tabata, Dar es Salaam.
Huyu ni ndege aitwaye Marabou Stork, wengine wanamuita ndege Mwarabu, wengine ndege Bwana Afya. Ni ndege arukae mwenye mfuko mwekundu kifuani kwake, ana rangi nyeusi mgongoni na tumboni na rangi nyeupe. Anapatikana sana katika ukanda wa Ziwa Victoria, ambapo Ziwa Victoria lilipozunguka basi wenyewe wapo Mara, Mwanza na Kagera. Marabou Stork wanashirikiana kulea watoto na pia wanajenga kiota kwa pamoja. Hawa hawana madhara kwa binadamu, ila zaidi wana faida ya kuondoa harufu kwa kula mizoga inayozagaa barabarani. Ndege hawa wamekuwa kivutio sana, hasa katika uwanja wa CCM Kirumba, uwanja maarufu ambao huchezwa na hatimaye utachezwa mchezo wa nusu fainali Simba na Yanga. Kitu cha kufurahisha kwa ndege hawa ni kuwa wakati wakitaka kuzaliana ili kupata watoto madume, huwa wanajipiga chini huku wametanua mabawa yao ili kuweza kupata watoto. Ndege hawa huanza kujamiana wakiwa na miaka 4 kwa majike na madume. Hawa ndege wanafugwa na kama wataishi vizuri wanaishi mpaka miaka 40, tofauti na akiwa huru anaweza kuishi miaka 20. Ukija katika uwanja wa CCM Kirumba utawakuta ndege hawa wakitafuta chakula na mizoga ambayo ipo ya wadudu katika uwanja wa CCM Kirumba. Philip Cyprian, Azam Sports, Mwanza.
Ni Bwana Afya huyo kama ambavyo umeweza kumuona katika dimba la CCM Kirumba akiwa anapita pita pale. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea yako mengi ya kuyafahamu ikiwemo kwa pale Arusha mambo yanakwendaje kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mara baada ya kupata mapumziko mafupi tunarejea tena katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kubwa ambalo tunaliangazia juma hili ni mitanange inayokwenda kupigwa mwishoni mwa juma katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Na sasa naenda kuungana moja kwa moja na Hashim Ibwe under 17 akiwa pale Arusha. Ibwe, mambo vipi?
Salama kabisa Akida, habari za studio Dar es Salaam?
Studio pako vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo kwanza ningependa kuvifahamu, umeshafika kwa Mrombo kwa ajili ya kuweza kupata mbuzi?
Bila shaka, na ni swala kama la nashangaa kwa nini kwanza halijatajwa kwenye Royal Tour. Nafikiri kwenye vipande viwili vitatu vinavyofuata ambavyo ametuambia Mheshimiwa Rais kwamba itakuja Royal Tour, nafikiri wanapaswa kuitaja pia kwa Morombo kwa namna ambavyo ni maarufu kwenye suala la mbuzi choma. Lakini kwa leo Akida, niko hapa kwenye eneo hili la Kilombero Summit Center ambako linapatikana duka zuri jipya maarufu la Azam TV ambalo linahudumia mikoa minne huku kanda ya kaskazini, tukianza na Tanga, Kilimanjaro, Moshi, Arusha na Manyara. Ni maeneo ambayo inahudumia kwa ukubwa wake. Lakini hata wale ambao wanataka kujisajili masuala yale ya Azam Pesa, kutengeneza na vingamuzi vyao, wengi wamekuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya familia ya Azam TV kwa namna yoyote ile. Wanasema ni kama maji, usipokunywa utakoga, usipokoga utapikia na vinginevyo kama ambavyo inafanyika hivyo. Kwa hiyo Azam TV inaendelea kubaki kuwa ni burudani kwa wote. Kubwa zaidi Ni kuhusiana na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo linategemewa nusu fainali kupigwa hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid tarehe 29. Itakuwa ni siku moja baada ya kushuhudia mchezo wa Mwanza tarehe 28 kwenye mchezo ule wa watani wa jadi. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu kuna maandalizi mengi. Mashabiki wa soka mkoa wa Arusha wamekuwa na hamasa ya juu kuelekea michezo hii, lakini kama haitoshi wamekuwa na hamu ya kutaka kujua wakati huu ambako michuano hii ya shirikisho nusu fainali inapigwa hapa kwa mara ya kwanza, wanajua kwenye vichwa vyao kwamba kuna fainali ambayo itapigwa tena hapa, ikiwa ni fainali ya pili baada ya fainali ya misimu kadhaa nyuma ya Mtibwa Sugar na Singida United. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutaviangalia kwa ukubwa wake. Lakini kuelekea nusu fainali hiyo moja kwa moja hii leo mwandishi wetu wa Arusha Ramadhani Mvungi alifika kwenye uwanja wa ndege wa Kisongo Arusha kwenda kupokea timu ya Azam FC, lakini pia Coastal Union ambao wamewasili hapa hii leo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huu wa nusu fainali, na hii ni sehemu ya ripoti yake.
Coastal Union wanaongozwa na mkufunzi wao Juma Mgunda waliwasili Arusha Mei 25 mwaka huu wakitokea mkoani Mbeya walipokuwa katika mchezo baina yao na Mbeya City. Juma Mgunda anasema anaendelea kukiweka sawa kikosi chake akitambua umuhimu wa mchezo ulio mbele yao.
Hii mechi ni ya mtoano, kwa hiyo tunajiandaa kwenda kupambana, kwa sababu najua itakuwa ni mechi ngumu. Tunawaheshimu sana Azam. Azam ni moja ya timu nzuri, ina wachezaji wazuri ambao ni professionals. Naona bana wana maandalizi wazuri na vizuri vile, nao na imani kabisa kwamba nafasi hiyo wanahitaji. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi yenye ushindani.
Azam FC kwa upande wao wamewasili Arusha na kutua kwenye kiwanja cha ndege cha Arusha kupitia ndege ya shirika la ndege nchini. Sehemu ya safari ya Azam Football Club kutafuta ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam inaanzia hapa Arusha, na wakiwa wametua katika kiwanja cha ndege cha Arusha hapa eneo la Kisongo. Nimekutana naye hapa coach.
Well, yeah, our expectations is to win and move on to the FA Cup final. This is what we've been working all the way along the journey in the FA Cup games. So now it's one game away from the final, two games away from claiming the trophy. So we're here at business end to take care of business.
Mshindi kati ya Azam na Coastal Union atakutana na mshindi kati ya Yanga na Simba ambao mchezo wao ni Mei 28 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hapa wapo mashabiki ambao wamekuja kuipa joto timu ya Azam Football Club. Majina yako?
Kwa jina naitwa Chef Ramadhan, ni mshabiki wa Azam FC, klabu miongoni mwa klabu bora kabisa hapa nchini ambazo zinatufurahisha kama sisi mashabiki wa mpira. Na kupelekea mechi hii ambayo tunaenda kuicheza kesho kutwa ya nusu fainali, ni mechi moja ambayo tunaitarajia kwamba kwa kuiamini timu yetu kwamba matokeo yatakuwa mazuri, na vile vile ubingwa kwetu sisi ni mlazima, sio hiari, ni lazima.
Kwa jina naitwa Jackson Simon. Nashukuru leo kwa kufika eneo hili, tumefarajika sana kutokana na mchezo unaofuata na tumefurahi watu wa Arusha kutokana na mechi zimekuwa tofauti sana haziji hapa Arusha. Itatupa changamoto kubwa kuona leo timu yetu imefika. Tumefurahi kuja kuishabikia na tunaiombea iweze kufanya vizuri mpaka kufika hatua fainali.
Azam Sports ndio hao wameshawasili katika jiji la kitalii lililoko kaskazini mwa Tanzania, jiji la Arusha, tayari kwa mtanange wake baina yake na Coastal Union ya Tanga, na shughuli yote itakuwa ni katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha, na hii ni Azam TV, si utani.
Naam, ni kushukuru Ramadhani Mvungi kwa ripoti hiyo iliyomakinika, na moja kwa moja sasa naungana na katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA Emmanuel Anthony, tukizungumza naye kuhusiana na maandalizi ya kuelekea hatua hii ya nusu fainali, lakini wanafurahishwa kiasi gani kama chama cha soka Arusha na kupigwa fainali hapa kwa mara ya pili. Ni priority ambayo imepewa mkoa wa Arusha pekee. Inawezekana ikawa pia ni sehemu ya kuhamasisha utalii kwa sababu wafuatiliaji wa kombe la shirikisho kwenye fainali hii ya saba wamekuwa ni wengi zaidi. Emmanuel Anthony, karibu sana. Tunafurahi kuungana na wewe kwenye studio zetu ndogo hapa Summit Center Kilombero.
Unajisikia fahari kiasi gani kama katibu wa chama cha soka Arusha kuwa na umiliki wa nusu fainali ya Azam FC na Coastal Union pekee kwa kombe la shirikisho la Azam Sports?
Asante. Kwetu sisi kama FA tulifarijika sana kupata ama kuteuliwa kuhosti nusu fainali, na kwetu ilikuwa ni furaha ya hali ya juu sana. Kama FA tulifurahi na kushukuru shirikisho kwa kutuamini.
Na tumepata taarifa ambazo ni rasmi sasa kwamba fainali itapigwa hapa pia ya kombe la shirikisho. Lakini kabla ya kufika huko, hebu twende, nimeona mkifanya baadhi ya marekebisho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, majukwaa yanaanza kupigwa rangi, kwenye eneo la kuchezea naona maji yanamwagiliwa muda wote, wataalamu wamekuwa wakiangalia. Mnatia nguvu kiasi gani na nguvu ambayo mmeweka mpaka sasa imefika kiasi gani kuhakikisha kwamba nusu fainali inachezwa kwenye eneo salama na zuri kama ambavyo mnategemea fainali?
Ya, ni kweli baada ya kupokea taarifa rasmi ya uteuzi wa kuhost nusu fainali, tulianza kwa haraka maandalizi, na kama mlivyoona mlivyofika siku ya leo pale, maandalizi yanaendelea na naweza nikasema tumefika asilimia zaidi ya 95, kwa maana yaliyobakia ni kuelekea siku ya mchezo, kuandaa viwanja na vitu vingine, lakini kuhakikisha kwamba nusu fainali yetu ya Azam FC pamoja na Coastal Union inapigwa katika mazingira salama. Tumejitahidi kuweka kila eneo katika mazingira ya kiusalama sana. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Arusha na Watanzania wote kwamba Arusha ilijiandaa na imejiandaa kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali.
Kwenye marekebisho ya uwanja, eneo gani mmelizingatia zaidi ambalo mnalitilia maanani kwamba kwenye nusu fainali itakuwa ni nzuri na kwenye fainali kadhalika?
Kwanza kabisa ni eneo la kuchezea, namaanisha pitch, ndio ndicho kiwanja chenyewe. Lakini katika kuboresha uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuna maboresho kadha wa kadha yamefanyika, tukianzia na dressing room zilizokuwepo awali zimefanywa maboresho, lakini zaidi ziko ambazo zinatengenezwa upya, kwa maana ya kwamba zinajengwa upya.
Fainali sasa itapigwa hapa ya kombe la shirikisho. Hii ni mara ya pili baada ya Mtibwa na Singida United. Mko tayari kwa ajili ya hilo kama chama cha soka?
Kama chama cha soka mkoa wa Arusha tupo tayari na tumejiandaa kwa ajili ya kusimamia kuwa wenyeji wa mchezo wa fainali ya msimu wa 7 wa ASFC, na bila shaka ni miaka 4 imepita tangu fainali nyingine kufanyika ya Singida United versus Mtibwa na Mtibwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwetu kama Arusha ni furaha ya pekee na tunafarijika sana kwa maana kwamba tumeaminiwa. Ipo mikoa ambayo hata mara moja hawajapata, lakini Arusha tumepata nafasi ya kuandaa fainali kwa mara ya pili.
Haya, mmeshajua pengine ukiachilia mbali wale ambao tunazungumza nao kwenye vifurushi vya 23,000 kwa chaneli za michezo Azam TV watu wataona kupitia Azam Sports HD, lakini kuna ambao wanakuja sasa Arusha kuja kuangalia huu mchezo. Utaratibu wa masuala ya ticket pengine mmeshapata na taarifa rasmi ni ipi mpaka sasa?
Ya, taarifa rasmi ni kwamba utaratibu ni kama ufuatao. Kutakuwa na tiketi aina mbili, VIP A na VIP B, ambazo zitauzwa kwa shilingi 5,000 peke yake, na eneo la mzunguko lote ni shilingi 3,000. Na tiketi zitaanza kuuzwa siku ya Jumamosi katika ofisi za TTCL makao makuu mkoa wa Arusha, ambazo zinapatikana jirani kabisa na ofisi ya jiji la Arusha na mnara wa saa wanaita Clock Tower katikati ya Afrika.
Nakushukuru sana katibu kwa wakati wako.
Na
Bila shaka maandalizi yanaendelea na nakutakia heri kwenye kulikamilisha hili, lakini ujitahidi basi uwe na timu ligi kuu NBC Premier League.
asante, tunajitahidi.
Haya, nakushukuru sana Emmanuel Anthony huyu tukizungumza naye, yeye ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA. Nimemgusia kuhusu kuwa na timu ligi kuu. Unafahamu tangu ambako kulikuwa na timu ambazo zimetengeneza majina makubwa kama AFC ya Arusha bado haijawa na timu. Uwanja ni mzuri, mkoa umechangamka, lakini Imekuwa ni changamoto, lakini unachangamshwa wakati huu na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, hali kadhalika fainali. Moja kwa moja hivi sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya soka ambaye yuko hapa mkoa huu wa Arusha, jiji la Arusha, akiwa anafanya matangazo mbalimbali ya mpira wa miguu kwa njia ya redio, lakini pia yeye ni mtu ambaye amekuwa akisimama kwa ukubwa wake kwenye habari mbalimbali za michezo. Ali Shemdoe, ni furaha sana kuungana na wewe tena. Watu wanakumbuka nyakati kadhaa ambazo tumewahi kufanya matangazo ya kabumbu pamoja, lakini mchezo wa Azam na Coastal Union inawezekana uko chini ya kivuli cha Simba na Yanga kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe, dabi ya Kariakoo, lakini ni mchezo mkali kwa mtu ambaye anafuatilia soka bila shaka.
Yes. Ni mchezo mkali na Coastal wamekaa vizuri na Azam ukiangalia wamebadilika. Niombe radhi kwamba sauti kidogo ina shida, lakini bila shaka nasikika vizuri. Ukiutazama kwa macho unaweza kwenye makaratasi ukaona matokeo yako, lakini kimsingi Azam wanajua anatafuta nini, Coastal anatafuta nini, na fainali hii inakupa picha kwamba ukipita hapo unakwenda kucheza.
Ukiangalia tu kwa macho ya kawaida Shemdoe, pengine tuzungumze kuhusu namba au halisia wa michuano yenyewe, nani ana nafasi zaidi ya kusogea mbele?
Huwezi kujua, dakika zile zitaamua. Atakayefanya vizuri uwanjani basi atasogea mbele, si nafasi ya kufanya uzembe, kwa sababu anachotafuta ni karibia amekiona.
Lakini kila timu ina sehemu ambayo ni bora zaidi.
Azam amebadilika, Coast pia wamebadilika. Ni mchezo mgumu ambao kwa macho huwezi kujua.
Hisia ya yenu nyinyi watu ambao mmekuwa mkifanya habari mbalimbali za kimichezo hapa Arusha, kuwalisha wakazi wa Arusha na maeneo ya karibu ambako wanasikia kuhusu uzalishaji wenu wa matangazo haya, unadhani wanatamani kuona nini ama wanahisia kali kiasi gani kuona nusu fainali iko tena hapa, hali kadhalika fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya pili?
Ni jambo la kujivunia na ni mkoa pekee ambao umeandaa fainali hizi mara mbili, na hii nusu fainali inakuja kwa mara ya kwanza. Ukitazama vizuri itatendewa haki, watu watakwenda uwanjani, kiingilio kimetajwa ni ambacho kinawezekana. Sisi hatuna timu ya ligi kuu, nimesikia ukizungumza hivyo mapema, lakini tuna timu ya ligi kuu upande wa wanawake, na ikumbuke tumekuwa na timu tatu mkoa huu za ligi kuu.
Bila shaka.
Kwa hiyo soon as possible, misimu miwili ijayo mtarudi hapa kwenye ligi kuu, tutaujaza uwanja, tutawapa kile ambacho Watanzania wataamini kwamba kwa nini shirikisho na wadhamini Azam wameamua kuleta mchezo Arusha. Sisi kawaida yetu huwa tunapenda kufanya bora bora zaidi kulingana na mikoa mingine.
Shemdoe, tukiwa tunamalizana, ligi kuu inatajwa kwamba imekuwa ni ngumu sana na imekuwa na ushindani mkubwa msimu huu, lakini kama ligi kuu ni bora, maanake hata michuano hii ya kombe la shirikisho imekuwa bora. Umeridhika kwa kiasi gani na ubora wa ASFC msimu huu? Umeona kama ni michuano ambayo imekuwa mikali kuliko misimu miwili mitatu nyuma kwa kiasi gani?
Imeimarika kwa sababu udhamini umeongezeka, umuhimu wa mashindano, kila timu inataka kufanya vizuri licha ya nafasi ya kuongezwa labda namna ya kuisaidia timu, lakini pia imekuwa ni mlango, dirisha la mtu kucheza kimataifa. Tunashuhudia msimu uliopita, misimu mitatu timu kubwa zilikuwa zikianguka. Hii jinsi gani ugumu huko, na safari hii wanakutana wenyewe kwa wenyewe, lazima mmoja apasuke kama ambavyo mnasema. Sasa ukitazama hii kwa karibu zaidi utaona jinsi gani mashindano haya ni muhimu. Na mimi labda tu niseme kwa niaba ya watu wote wa Arusha, japo mimi sio kiongozi wa juu, tunashukuru kwa kuchagua mkoa huu, hatutawaangusha. Tunatamani kila baada ya misimu miwili mitatu nusu fainali ama fainali ya Azam ije hapa, na tunaamini kwamba katika kuja hapa na sisi kuna kitu ambacho tunajiuliza kwenye vichwa vyetu. Tunatamani siku moja timu yetu pia hapa iwe inacheza nusu fainali, icheze fainali, badala tu kupokea wageni, basi siku nyingine watu wao wanatokea huko mtaani wanakuja hapa, tunafanya kweli.
Nakushukuru sana Ali Shemdoe kwa wakati wako, bila shaka inakwenda kuwa nusu fainali na fainali nzuri pia.
Asante sana.
Haya, ni Ali Shemdoe tukizungumza naye moja kwa moja kutoka hapa kwenye duka la vifaa mbalimbali vinavyopatikana ikiwa ni bidhaa za Azam TV, kuanzia visimbuzi vile vya antena vya dishi kawaida, lakini huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na television kwa ujumla. Tumekuwa nao hapa tukizungumza na muonekano ambao unauona bila shaka Ndio ambao unabeba bila shaka na huduma zake zinakwenda kuwa bora zaidi. Lakini nikwambie tu kwa kifurushi cha 23,000 uhondo huu kwa yule ambaye atashindwa kufika Mwanza na Arusha atashuhudia live kupitia Azam Sports HD kuanzia asubuhi mpaka jioni ya matangazo kuanzia tarehe 28 na tarehe 29 ambako tunakwenda kushuhudia nusu fainali mbili za kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa niaba ya timu nzima kutoka hapa Arusha ni kushukuru kwa wakati mtazamaji wa Azam Sports HD, lakini nirejeshe kwako Akida Kilango. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Naam, nikushukuru sana Hashim Ibwe kutoka hapo Arusha, na kubwa nikusisitize kwamba usisahau kubeba vinavyobebeka. Naam, na tukiendelea kuangazia mengine yaliyojiri katika mshike mshike siku ya leo ni kwamba timu ya Yanga imeendelea na utaratibu wake wa kutoa misaada kwa kila mkoa wanaokanyaga kwa ajili ya kucheza mechi za maandalizi au michezo ya ushindani, na leo pia wameweza kutoa misaada kwa kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa ngozi cha Buhangija jumuishi kilichopo mjini Shinyanga. Kasisi Costa ameshuhudia zoezi la utoaji wa misaada hiyo.
Wakati ikisalia siku moja kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam itakayopigwa jijini Mwanza, Yanga wakiwa mkoani Shinyanga wakikita kambi yao ya siku tatu kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo. Leo wamefika katika kituo jumuishi cha watoto hapa Buhangija. Lengo ni moja tu, kutoa misaada.
Tunao wanafunzi wenye mahitaji maalum wapatao 238. Uhitaji maalum huu umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Tunao wanafunzi viziwi, lakini tunao wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, tunao wanafunzi pia wasioona.
Wa kutembelea maeneo mbalimbali ambayo tunadhani na tunaamini kwamba anahitaji support yetu ya hali na mali. Tunafanya hivi kila maeneo tuliyosafiri na hata Dar es Salaam, kwenye mikoa yote, aidha kwenye vituo kama hivi ama nyumba za wazee au za watoto mayatima, wakati mwingine au mara nyingi pia tunakwenda mahospitali na vituo vya dini, tunafanya ile returns. Najua sisi tulikuwa na kauli mbiu yetu msimu huu wakati tunaanza, tunasema return of the champions. Kwa hiyo tunafanya return of the society ili kuiweka.
Mkurugenzi wa uwekezaji GSM Group Hez Saidi amesema ni utaratibu wa kawaida wa timu hiyo kurudisha fadhila kwa jamii kila wanapopita katika mikoa mbalimbali na kutoa msaada kwa makundi yenye uhitaji.
Klabu ya Young Africans imekuwa na utaratibu wa kuifikia jamii ambayo muda wote jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. Kwa hivyo na sisi lazima turudishe kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa kupitia kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikisupport sasa gharama hizo za kurudisha kwenye jamii yetu.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Sofia Mjema, ambaye amepokea misaada hiyo kwa niaba ya kituo hicho, amewashukuru timu ya Yanga kwa kutoa msaada huo kwa kusema kuwa ni jambo lenye heri na baraka.
Lakini naomba niwapongeze sana uongozi wa Yanga pamoja na nyinyi uongozi wa GSM. Nyinyi hasa ni wana wa nchi. Baada ya kufanya michezo na kuja the champions, au sio? Mmeonyesha jambo la busara, jambo la kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mmetoa tunaomba tuwashukuru sana na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza pale palipopungua.
Kasisi Costa, Azam Sports, Shinyanga.
Mchezaji wa Yanga Faisal Salum amesema kambi yao ya Shinyanga imekuwa ni nzuri kwani kuna utulivu wa kutosha, kitu ambacho kinawafanya waweze kuwa vizuri na waweze kupata ushindi katika mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Simba.
Mchezo wetu dhidi ya Simba ni mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mechi ya dabi, mechi ya dabi yote inakuwa ni ngumu na ni hasa nusu finali. Kwa hiyo Simba ana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya mwalimu mazoezini, inshallah kwa uwezo wake Mungu tutaenda kupata matokeo. Kambi yetu ya Shinyanga itatusaidia vizuri kwa sababu kuna utulivu, tunapumzika vizuri na tunafanya mazoezi vizuri, kwa hiyo tena kupambana inshallah. Najua ni mchezo wa knockout na hautakuwa rahisi, lakini tunaomba wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga waje kwa wingi uwanjani, inshallah tutafurahisha.
Leo siku yetu ya pili tumekuja hapa kwenye shule ya watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza kushirikiana nao katika mahitaji yao ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ambacho tumefanikiwa kukitoa kupitia Mfadhili wetu au kupitia taasisi yetu ya GSM Foundation wameweza kuwapatia watoto misaada ya aina mbalimbali ambayo itaweza kuwasaidia katika siku mbili tatu huko mbeleni. Lakini pia tunamalizia kambi yetu kwa hapa Mwanza kesho. Kesho tunarudi hapa Shinyanga, kesho tunarudi Mwanza kwa ajili ya kumalizia matayarisho yetu ya mechi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo matayarisho yetu ni mazuri kwa hapa Shinyanga na kila kitu tutakimalizia hapa. Tutapokwenda Shinyanga itakuwa ni kwa ajili ya mechi tu. Kwa hiyo tunaomba wanayanga wa Shinyanga, wanayanga wa Mwanza tuwe nao pamoja katika kushirikiana katika hili jambo ambalo tunaenda kulifanya Jumamosi. Tumepata kiwanja kizuri na wachezaji wako sehemu nzuri na kila kitu kinaendelea vizuri. Hatuna tatizo lolote hapa Shinyanga. Kwa hiyo mazoezi ambayo tunafanya hapa Shinyanga ni mazuri ya kupitiliza. Kwa hiyo tuna uhakika na kile ambacho tunakifanya na tuna uhakika kwamba Jumamosi tutafanya vizuri kutokana na matayarisho yetu yako vizuri.
Shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba Saidi Muchacho maarufu kama Mzee Muchacho ameweka wazi kuwa lazima washinde katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga, kwani hawatamwachia mtani wao ashinde vikombe vyote viwili.
Mimi sikubali kabisa, sikubali kabisa mtani anifunge, achukue nini FA, sitakubali. Umeona? Yeye achukue ligi, mimi nichukue FA. Umeona? Kwamba Mwanza kweli uwanja kule Mwanza mara kwa mara mimi sina bahati nao. Na uwanja wenyewe mnauona wenyewe matuta matuta mengi. Lakini mimi nasema sitakubali Mwanza. Lazima mtani nimlishe sangara. Umeona bwana? Nimpige mtani, hamna sosote kabisa. Nakwambia kwamba hii mechi ni yetu. Umeona? Mechi hii tunashinda tu. Wala msasa angalau mnasema kwamba Simba wachezaji hatuna sijui, lakini wachezaji wapo. Umeona bwana? Hawatoki. Mimi nasema mtani utoki Mwanza. Kwenye jiji la Mwanza mtani utoki. Jumamosi tarehe 28 mimi nakupiga huko kwa Mwanza mtani. Mchacha baba lao, Simba baba lao.
Jeuri hii mnaitolea wapi wana Simba hii kwamba mtani lazima afe?
Ala, tunajua kwamba sisi tuko vizuri. Umeona bwana, tuko vizuri na timu yetu iko vizuri vile vile. Umeona bwana, wala sisi hatuna wasiwasi wote. Umeona kwamba sisi kwamba mnasema kwamba Yanga atatufunga, Yanga hawezi kutufunga safari hii. Umeona bwana, kuchukua ubingwa, tunatetea ubingwa wetu Azam. Umeona, hawezi kutufunga kabisa Yanga.
Timu ya Tanzania Prisons leo imelazimishwa sare ya bao 1-1 na Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League uliopigwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Weka mpira mmoja ndani huko sasa, Ibrahim Abraham nagongwa kichwa. Peter anajaribu kucheza sasa kwenye njia, anajichanganya wenyewe. Lianga anakwenda kuweka kambani, Jani Lianga.
Si wenyeji maafande wa Tanzania Prisons waliofanikiwa kuondoka na alama tatu ama wachimba dhahabu wa Geita, Geita Gold kutoka kule mkoani Geita waliofanikiwa kuondoka na alama tatu pia. Na mara baada ya mchezo huu nimefanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili, nikianza na timu mwenyeji Tanzania Prisons, halikadhalika Geita Gold.
Imekuwa ni individual error hata leo.
Nzuri sana, lakini wote kwenye ligi kila mtu anahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo tulihitaji matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku wametutangulia kutufunga, tumesawazisha. Sio haba kwamba pointi moja tumeipata, sio kitu kibaya kwa sababu vijana wameweza kushindana na tuwapongeze hata Prison wamecheza vizuri, mechi ilikuwa ya ushindani. Hata aliangalia naona kaona mechi yenye burudani, mechi ambayo ilikuwa toka mwanzo, toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mechi ilikuwa kwenye spidi, kila mtu anahitaji matokeo.
Sare hii kwetu sisi tunashukuru Mungu kwa sababu sio malengo yetu. Tutakuwa tupata ushindi ili tusogee nafasi ya juu, lakini tunashukuru Mungu kwa hiki tulichopata ni kikubwa, sio kidogo kwetu sisi. Kikubwa sisi tutajipanga kwa mechi zijazo kwa sababu game plan yetu ya leo ilikuwa tushinde, lakini tumepata point moja. So tunaangalia mechi zijazo kwa sababu nafasi bado ipo. Kikubwa ni consistency na kupambana na mechi zijazo.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie na usiku mwema.